Mke wangu, umesikia mwalimu alivyonena daktari hospitali? Twende. Mbona nakwambia si hakuna kwenda nyumbani mwanzo tungie tupate na supu pale ya pweza na pweza.
Twende wapi sasa mwanzo tuende nyumbani? Nini?
Supu ya pweza.
Una mchezo, mbona waitisha supu ya pweza?
Zuhura, hiyo supu ya pweza ndo tutaweza kufungua ndia nzuri.
Mume wangu daktari anasema kweli.
Aye, salamu alaikum.
Una wazimu ni?
Keti hapo. Vipi hali Salimu? Anetea oda yangu pweza, anetea na zipande zangu.
Ngoja. Wewe hata kama daktari anakuambia unitengeze njia, unatoka kula njugu pakiti 4. Mume wangu, unatoka kunywa sijui juisi ya nini? Ungoja chukua kungumanga. Na sasa unyote ngoja ngoja baba rudisha hiyo, rudisha.
Leta Salimu.
Nitalipa.
Zuhura unani?
Unataka kwenda kunipendua kizazi? Wacha rudisha, rudisha.
Zuhura, hiyo supu ndo tamtengeza kijana kwa uzuri.
Nakwambia hunywi hii. Sitaki.
Salimu mfungie atakwenda kunywa nyumbani.
Nakwambia irudishe. Supu haingii kwangu.
Supu ya pweza, huyu pweza nzuri.
Unataka kwenda kuniua mume wangu lakini wewe.
Pweza ndo afia.
Nimekwambia hakuna kunywa supu ya pweza. Twende. Huyo mtoto kama Mwenyezi Mungu amemjalia kutoka atatoka.
Sasa nani huyu?
Twende. Supu ya pweza.
Hataki pweza. Takunywa pweza jana Zuhura.
Atakuniua.